Akawa amechukua na fimbo tena akawa anamtandika, nikazuia zuia hapo, ndo akawa amemwachia. Nilimuuliza kwa nini huyu mama umeharibu nini? Hakuniambia chochote.
Mahusiano
Alikuwa ananiambia eti huyu ni mjinga tu, niliona ngoja nimkate. Kwa hiyo yule mwanamume kazi yake ni kunywa pombe tu. Akitoka kwenye pombe, akija ni kipigo kwa huyu mama. Akija yeye ni aulizi, kuingia ndani anachukua panga, yaani fimbo yake ni panga. Ni kupiga moja kwa moja, yaani hana kosa, anapiga tu. Ni kutusaidia tu sisi wanawake. Sasa unakuta wakati mwingine sisi tunanyanyaswa tu. Sasa kama huyu mama wakati mwingine hana kosa, yeye ni kupigwa tu moja kwa moja, amuulize hata nini, ni kipigo tu.
ilikuwa saa ngapi wakati huo?
Saa 2
Saa 2 ya muda gani?
Ya usiku.
Ehe, baada ya hapo
Ndio akaanza kunipiga.
ulichelewa kwenda kuwatoa wale ng'ombe au ilikuwaje?
Hapana, yeye aliona kwa vile alikuwa anakunywa pombe, kaona kama ni usiku. Tunakaa naye akinywa pombe ndio anaanza sasa hiyo fujo.
Okay. Una miaka mingapi tangu muoane?
Tangia na
Muoane. Tangu umeolewa na huyo na Machoke.
tangia 2000.
Miaka mingapi? Okay, miaka 17 sasa. Okay. Kwa hali ya kukukata hivyo pengine inatokea mara kwa mara au kukupiga inatokea mara kwa mara au ni hii tu ilitokea, ilikuwa bahati mbaya?
Ilitokea kwa bahati mbaya.
Okay. Na umepokeaje kukukata hivyo? Mume wako kukukata, yaani kitendo cha mume wako kukukata hivyo. Umekipokeaje?
Alichukua panga akaanza kunipigia, si akaanza kunipiga.
Okay. Na pengine kwa wanaume wengine wenye tabia hiyo, ukipata nafasi ya kuwaambia, kuwashauri, unawashauri nini?
Ukija kumshauri,
Wanaume wengine ambao wanatenda kitendo kama hicho kwa kuwapiga wake zao, pengine nini ambacho pengine unawashauri?
ukishauriwa mbona unaacha?
Okay.
Kwa majina naitwa Praxeda Mkesha, ni matroni msaidizi wa hospitali ya wilaya ya Tarime. Tulipokea mgonjwa mnamo saa 7 ya usiku akiwa amekatwa na mume wake kwenye paja la kushoto. Tumemhudumia vizuri, ameshonwa nyuzi 11 na sasa anaendelea vizuri. Mgonjwa huyo anaitwa Chausiku Machoke mwenye miaka 30 kutoka Soroneta.